Kutoka bunge la mwananchi la Chokaa. So kuna hii maneno inaenea nini, inaenea mtandao mara one term, two term. So round hii kumefika hapa Chokaa, nataka niulize wananchi wa Chokaa, kuna hii maneno ya one term na two term, wewe unaiona aje?
Mimi nasema tuta Ruto 10 bila break. Hiyo maendeleo akitoa huko Ujaruoni akileta huko waka Kisii tutam. Ile Simba Arati alitupeleka State House, mambo iko sawa. Akifanya maendeleo vile amefanya hizo kaunti mbili, si Migori hajafanya kitu, Kisii hajafanya kitu na Nyamira hajafanya kitu. Sawa. Sasa akifanya hiyo kaunti tatu ni two term, lakini akituambia ati maendeleo tu tuende State House tupate, afanye vile amefanya Homabay na Kisumu, mambo iko sawa. Lakini naomba hiyo barabara kutoka Kisii mpaka Sotik, hiyo barabara ikuwe highway kama ya Thika Road. Warae Ruto 10 bila break.
UNESCO Manane kutoka Chokaa amesema hiyo. Mimi naitwa Jonte Fresh na ni wa Chokaa 001 Shabana na mamo na mamoja.
Namba moja.
Kitu naweza sema mimi sisemi one term, two term. One term inamaanisha nataka kutoa Ruto, si ndio? Na two term inamaanisha ni bige Ruto kura aendelee. But mimi nitarudi nyuma niseme hivi, I give credit to two term president. Eh? I disgrade credit to William Ruto. He have done a lot to us, to some of the counties, but kuna ile kitu hajafanya kwa kaunti zingine. Alafu sisi vijana wetu wenye sahii tunasema ni one term, tumeumia sana. Why? The president haven't lead to some of our individual people to go the same level to other people where we are. Currently, President Ruto alisema he's the only land president in the whole world. Ruto alisema anataka kumake new Singapore. Me, I'm a true follower of William Ruto. But whatever he's saying on the media is not whatever he's doing. So Ruto kama anataka kukua two term, aingiane na sisi, afanye kile kitu tunafaa, kile tunataka, kile tunasikia. Sikia. Hiyo ndio yangu.
Sawa. Wananchi vile umesikia sasa, hao ni wananchi wa Chokaa wa two term na one term. Hebu tusikie mchezaji mmoja wa Man U hapa pia anaongea.
Jo, mimi jo, hakuna president nimependa kama huu preso Baba Nick. Eh? Baba Nick lazima aongezewe term ingine. Jo ndio afanye kazi, amalize kazi yake. Juu tumeona president amefanya kazi, tumeona, tumetembea Kenya, tumeona. Mimi sijaiona president kama huyu. Jo, sijaiona president kama huyu juu nimeona affordable mi, hata nilikuwa nasikianga tu ati Kibaki alikuwa na anajenga affordable housing, lakini sikuona. Ya Ruto imekuja na nikaona life kitu sijaiona. Hiyo tu, Ruto ongezewe term ingine.
Sasa usiangalie mimi na mjibu kama usiku wa makumi hapa Chokaa bunge la wananchi. Huwezi ongea ati umeona affordable housing huku Kangundo Road, ujaona Kasarani, ujaona ati affordable housing.
Itakuja, ndio inaanza, imeanza.
Uwezi, hatuangalii mambo ya manyumba, sisi tunaangalia maendeleo yenye nafanya.
Hata nyumba ni
Kama hapa Kangundo Road barabara tumeteseka, jamu ya kuwa hii barabara hatuwezi taka. Tunataka Ruto afanye maendeleo. Mambo ya affordable housing ni wale wana benefit ni wachache. Mimi sijaiona ya affordable housing. Sisi vijana wa Chokaa hapa Kangundo Road tunaumia sana, lakini affordable housing sijui kama iko. Atuunde mabarabara kama Kangundo Road tunasumbuka sana. Kama sasa nikienda Nairobi Business Center nikirudi Chokaa huko Kangundo Road nafika after 2 hours. Hiyo yani 2 hours natumia 2 hours kitu ya 30 minutes. Atuongezee lami ikae kubwa, aongeze ikae highway kama Thika Road. Asifuate mambo ya Kalonzo juu inaitwa Kangundo Road, atutengeneze barabara sawa, atutengeneze barabara kubwa inakaa highway ndio tusikuwe na jam hapa Kangundo Road. Mambo ya affordable housing, sisi Kangundo Road tuko sawa, Tunakaa vizuri,